Hamjaona? Mmefurahi hamjafurahi? Godima we! Jengo hili la zahanati ya kijiji cha Godima limezinduliwa rasmi na mbunge wa jimbo la Lupa Mheshimiwa Masache Kasaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2022. Natamka rasmi kuanzia muda huu jengo letu hili la zahanati ya Godima tumelizindua rasmi ili iweze kutumika na wananchi waweze kupata huduma. Godima we! Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele.
Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuelezea mafanikio tuliyopata kwenye kijiji chetu kutoka kwa serikali yetu. Tumeweza kwa kiasi kikubwa kutupatia fedha ambazo tumeweza kujenga zahanati yenye vyumba 7 kwa mgawanyiko wa jengo la mama na mtoto, mapokezi na vyumba vingine kwa ajili ya wagonjwa wa nje na ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, zifuatazo ni changamoto ambazo zinatukabili katika zahanati yetu, japo leo hii tumeifungua. Changamoto hizo ni kama ifuatavyo: kutokamilika kwa mfumo wa maji safi na maji taka. Namba 2, kutokamilika kwa nyumba ya mtumishi. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto hizo, tunaomba msaada wako wa hali na mali ili kuweza kuzitatua changamoto hizi na wananchi waweze kupata huduma stahiki.
Ndugu zangu wana Godima, leo nimekuwa na furaha sana. Nina furaha kushiriki na nyinyi, maana ile ahadi niliyoahidi takriban wiki moja iliyopita tulipofanya mkutano pale, leo imetimia. Tunaahidi na tunatenda. Tunaahidi. Ndugu zangu wana Godima, leo tarehe 20 imekuwa ni siku ya kihistoria kwetu. Tumeizindua zahanati yetu hii. Hii ina maana kwamba afya zetu zinaenda kuwa bora zaidi. Hii inahakikisha kwamba tunaenda kuhakikisha kwamba afya zetu zinaenda kuimarika zaidi. Lakini kubwa zaidi, tunaenda kuhakikisha kwamba huduma ya mama na mtoto na yenyewe iende kuwa bora zaidi. Godima oye! Kwanza niwapongeze kwa namna ambavyo tumejitolea michango yetu mbalimbali mpaka kufikia hatua hii tuliyofika. Ni vijiji vichache sana ambavyo wanaweza wakajitolea mpaka kuweza kufikia kiwango cha kukusanya milioni 50 kwa ajili, tena hapo kwa milioni 51 kwa ajili ya ujenzi. Niwapongeze sana na tujipigie makofi. Mwaka 2020 nilipokuja kuomba kura, moja kati ya changamoto mlioniambia ilikuwa ni changamoto ya afya. Na mkasema kuna ujenzi tumeanza hapa kwa nguvu zetu, tunaomba uje utunge mkono. Na mimi nikawaambia ndugu zangu, msiwe na shaka, ninaomba mnipe kura zenu, mniamini, mnikopeshe imani yenu. Na nyinyi mkanikopesha imani yenu, mkanipa kura za kishindo. Imani ulipwa kwa imani. Ile kura mlionipa ile ndio tuliyopelekea tukaenda kuleta milioni 50 za kuja kukamilisha zahanati yetu hapa kijiji chetu cha Godima. Ndugu zangu, kwenye upande wa sekta ya afya, ndani ya kipindi cha mwaka mmoja tumeweza kutekeleza na kwenda kuzimaliza zahanati 8 ndani ya mwaka mmoja, kitu ambacho huko nyuma hakijawahi kutokea. Godima oye! Zahanati ya kwetu Godima hapa ndio mmeiona hii imekamilika. Zahanati ya Itumba imekamilika na tumeshaizindua. Zahanati ya Kasanga kule tumekamilisha. Zahanati ya Nkwangu imekamilika. Zahanati ya Lieselo imekamilika. Zahanati ya Igango imekamilika. Takriban zahanati 8 zimekamilika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Na huu ni mwanzo na tutaendelea. Sasa hivi kuna maboma mengine tumeshayapokea, tunaenda kukamilisha na yenyewe yaende kukamilika zaidi. Lakini kwenye upande wa vituo vya afya, tumekamilisha kituo cha afya cha Kambi Katoto ambacho kimeanza mwaka huu Januari, Leo hii tunapomaliza tarehe 30, wiki mbili zilizopita, kituo kimekamilika na tumeshakipokea. Tumepeleka milioni 350 kwenye kituo cha afya cha Mafyeko. Mtanila tulipeleka milioni 25, tuliwaomba watu wa WaterAid wakatupa milioni 25 kwa ajili ya ukarabati pale. Tuliwaandikia shirika la misaada ya Ujerumani GIZ wakatupa zaidi ya shilingi milioni 350 kwa ajili ya vifaa tiba kwenye kituo cha afya cha Lupa. Vyote vimeshakamilika na mganga hapa atathibitisha mwenyewe. Kituo cha afya cha Makongorosi mwaka jana kama mwezi wa 8 wa 9 kama sikosei, tulipeleka milioni 400 pale kwenda kukamilika na kituo kipe kimeshakamilika. Ifumbo tumepeleka milioni 40 na kupitia mapato ya ndani ya halmashauri tumepeleka zaidi ya milioni 350. Kituo cha afya cha Sangambi kinaendelea hatua ya umaliziaji. Hii ndio kazi ambayo nyinyi mlitutuma twende tukatekeleze. Twende tukatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba afya za wanachunya zinaendelea kuwa bora zaidi na ziendelee kuimarika. Lakini hatujaishia hapo. Hospitali yetu ya wilaya mlioenda pale na wiki iliyopita niliwaambia mtakuwa mashahidi, mliona namna ambavyo maboresho yanaendelea, namna ambavyo fedha nyingi tulizipeleka pale. Tulipata milioni 300 kwa ajili ya jengo la EMD, Emergency Medical Department. Ndio ukiingia tu pale getini, sasa hivi ile jengo ndio inakwenda. Kushoto ipo kwa mochwari ya zamani, tulipata milioni 250 kujenga jengo la bohari ya dawa, kazi inaendelea pale. Lakini tulipata milioni 500 ambazo zimewezesha kuweza kujenga wodi ya kina baba na kina mama, kazi inaendelea. Tunajenga maabara 3, kazi inaendelea pale. Na baadaye tutajenga zile njia za kutembelea, zile walkway, ili watu wakitembea kule muweze kutembea vizuri zaidi na muunganiko uwe mzuri zaidi. Hatujaishia hapo. Wiki takriban 3 zilizopita, wengi ambao watakuwa walipata taarifa, tuliweza kuongea na shirika la kimataifa linlohudumia watoto wanaitwa UNICEF. Tumeingia nao mkataba, wametupa msaada wenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.2. Tunaenda pale kuboresha majengo. Tunaenda kuboresha majengo ya mama na mtoto, lakini na majengo yaliyokuwepo yale ya wazazi wale tunaenda kuyaboresha, lakini tunaenda kujenga na wodi za watu maarufu au watu maalum ambazo tutakuwa tunalipia kwa bei kubwa zaidi, inaitwa wodi za VIP. Tunaenda kuzitengeneza ndani ya wilaya yetu ya Chunya.